Kimataifa. Kocha wa timu ya taifa ya Cameroon Hugo Broos amesisitiza kuwa anataka kuendelea na kazi hiyo, ingawa wiki iliyopita alitoa kauli tata ya kusitisha kama anaweza kuendelea kutakabali mustakabali wake. Kocha huyo raia wa Ubelgiji wiki iliyopita alionyesha wasiwasi na kusema anaweza kuondoka kwenye kazi hiyo kutokana na matatizo ya uongozi ndani ya shirikisho la soka la Cameroon, lakini amegeuka na kusema hana mpango wa kuiacha kazi hiyo. Pia kocha huyo amekanusha kuwa hakuomba kazi ya kuifundisha timu ya taifa ya Ghana Black Stars ambao wamemteua kocha wao wa zamani Kwesi Appiah kuwa kocha mpya. Na Broos anasema watu wasahau na yanayoandikwa eti yeye ataikacha Kameruni. Huo ni uongo mkubwa na hana sababu ya kuomba kazi sehemu nyingine, bali yeye ataendelea kuwa kocha wa Kameruni. Hugo Broos amesema kauli yake ya wiki iliyopita ilikuwa kauli mbaya na alitoa kwa kuitilia chumvi, na pia aliwadhalilisha watu wa Kamerun na amewaomba radhi wananchi wote wa Kameruni kwa kosa alilofanya. Kocha huyo akamalizia kwa kusema hakuna sababu ya kumfanya yeye aweze kuachana na kazi hiyo ya kuifundisha Kameruni kwa sababu bado ana mkataba nao na utamalizika mwezi Februari mwakani, na ameshakutana na rais wa shirikisho la soka la Kameruni kuweza kuangalia uwezekano wa kuongeza kandarasi hiyo, na yeye yuko tayari kuongeza kandarasi mpya. Na wakati timu zao zikielekea kupambana leo usiku, kocha wa timu ya Manchester City Pep Guardiola amesema kocha wa timu ya Chelsea Antonio Conte anaweza kuwa ndiye kocha bora katika msimu huu kwenye ligi ya England. Guardiola na Conte wote huu ni msimu wao wa kwanza kwenye kufundisha soka kwenye ligi ya England, na leo usiku timu zao zinakutana kwa mara ya pili, huku timu zote zikihitaji ushindi kwa udi na uvumba, huku Chelsea ikiwa kileleni kwa tofauti ya pointi 11 dhidi ya Man City. Guardiola amesema kuwa maoni yake Conte ndiye kocha bora, sio kwa Chelsea tu, hata alipokuwa akifundisha timu ya taifa Italia Azzurri alifanya timu hiyo kucheza soka murwa, hata wakati anaifundisha Juventus alifanya hivyo. Pia kocha huyo Mhispania akasema Conte anafanya kazi nzuri na amekuwa akijifunza mengi kutoka kwake, hasa pale anapotazama timu yake ikicheza soka maridadi, na ameanza kujifunza toka kwake tangu akifundisha timu ya Juventus Torino, timu ya taifa Italia, na sasa akiwa na Chelsea, na kuongeza inawezekana yeye ndiye kocha bora kwenye ligi ya England msimu huu. Mechi baina ya Chelsea na Manchester City itaanza saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, lakini mechi ya Arsenal na West Ham inaanza saa 4 kasorobo kwa saa za Afrika ya Mashariki. Jamani, tulia chumvi. Inawezekana anampaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Na tumalize ni saikolojia tu ya upinzani katika michezo.
Yes.
Asante sana Evans Mhando, tunatia nukta katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, lakini muda nao umekwenda.
Safari ya Dodoma mzee.
Safari.